Nafikiri nilitaka nizungumze na niwajulishe tu wazi kwamba ndugu zangu watangazaji, nilifanya mazungumzo na madereva wakati tunapata maafa hasa ukianzia Inyala kwa maana ya Pipeline, lakini ukija Mlima wa Nyoka ambapo pia pana shida ya barabara, lakini ukija Mbalizi na ukapanda pale unapoenda Tunduma, ukimaliza Mbeya tunaanza Mbozi, ukifika pale juu unakuta napo pale wameweka geti ambayo wanaruhusu magari makubwa yashuke, lakini wakati wa magari makubwa na wakati wa magari madogo. Sasa wenzetu madereva pia wamelalamika, na ndio majukumu ambayo tulidhani mwenyekiti wa ulinzi na usalama, aidha ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wakati anazungumzia masuala haya ya usalama wa watu, anapaswa washirikishe madereva wanapofanya maamuzi haya. Haya maamuzi wanayafanya kisiasa, lakini yana asili. Ukimuuliza dereva yoyote mzoefu wa lori, anakuambia madhara ya kuambia wapandishe, washushe, washuke wenyewe malori peke yao, na wakati huo huo lori ya upande wa chini naye inapanda. Wanakuambia uwezo wa mtungi wa kutunza upepo ni kama ni gari moja tu, kama sio Volvo, kuna gari ambayo ina nguvu inaweza kafika kule chini. Kwa mfano ukitoka hapa juu Iwambi kwenda pale chini mpaka pale Mbalizi, gari ambayo inaweza ikatunza upepo kwenye breki ni gari moja tu. Hizi gari zingine hizi hoho sijui gari gani, ni hatari sana kwao, wanalalamika mno, lakini hawana pa kusemea. Madereva leo wangeshirikishwa kwamba kwenye mteremko wangekuambia, na wao waliniambia wakasema inatakiwa malori kama yanashuka yashuke malori tu upande wa pili, kusiwe na gari yoyote, ili upepo ukiisha uweze kuovertake na kuweza kujinusuru. Lakini unakuta wameweka utaratibu, lori huku linapanda na huku gari wanapandisha. Sasa unapopandisha huku lazima barabara ziwe tatu. Ndio maana maeneo mengine yote wameweka na barabara ambayo inaweza katokea sababu nani yote gari inaenda pembeni. Sasa sisi kwetu tuna madhara haya. Nilikuwa namwambia na nitoke kidogo, labda nikueleze pia msongamano kama ulioko Tunduma. Msongamano ulioko Tunduma ni hatari mno. Serikali hii ya Mapinduzi ambayo inajinasibu imekuja hapa, imeweka mikutano, wamezungumza Tunduma, alikuja mpaka waziri mkuu pale, wakaondoa na watu maeneo pale roundabout pale Tunduma, wakaondoa watu pale maeneo custom kwamba hapo ondokeni wafanya biashara. Barabara hii inaanza kujengwa haraka sana kutoka hapa mpaka Igawa, barabara hii kwa njia nne. Lakini ukweli ukienda Tunduma magari yanatoka kwenye yadi wanayatoa wanayapeleka kule juu njia ya Sumbawanga, na yale magari yako hivi kwenye biashara za watu na watu. Kule ndani kuna magari malori mengine yana tenki, mengine yanabeba gesi kwenye tenki hizo, petroli. Kuna maafa yatakuja yatokee Tunduma. Hii serikali hii, nawaambieni, kuna maafa yatakuja kutokea, hatuji kusahau, kwa sababu anachokifanya ni aibu. Yani ni kama hakuna tahadhari, kama hamna serikali. Uwezo ukaweka tenki wewe karibu na soko namna ile, siku yoyote kuna kitu kitakuja kutokea. Nimekwenda leo, nilikuwa Zambia, navyorudi wenzetu walikuwa wameanzia Mpika. Kila mahala ambapo pana mji ndio eneo wanalorekebisha, na wale watu wanatengeneza barabara nao barabara nne. Lakini wenzetu rais aliposema kuna haja ya kutengeneza barabara kutoka custom hapa Zambia na Konde mpaka Mpika, wameanzia mlangoni mwa custom ambapo ndio barabara nani na njia imebana na ndio kuna msongamano, ndio kuna magari mengi. Wametanua ile barabara, wameweka, wanajenga hivi ninavyosema, ndani ya miezi mitatu ile aliyokuwa ameahidi, tayari barabara pale inataka kuisha. Lakini ukienda njia ambazo wameunga kwenda huko, wameenda sehemu zile za miji ambazo zina msongamano, ndizo ambazo wamezianza nazo ili waweze kupunguza ile adha ya watu, kwa sababu barabara tunaipeleka kwenda kuhudumia watu. Sasa yale yaliyoendelea kufanyika Songwe ndio nayaona Mbeya. Songwe wametoa barabara, kwa mfano gari za abiria zinaishia Mpemba, watu wanafika pale. Saa hizi ufike Tunduma, ili ufike Tunduma mjini lazima uwe na 10,000. Stendi imeishia Mpemba. Barabara ukitoka pale ni msongamano, ikifika saa 2 una gari ndogo, unalala njiani mchangani, ufike kule Tunduma mjini. Serikali hii inayosema sikivu hii, nani kama mama?
Wako kimya kama vile hawajaongea. Leo ni mwezi wa 12 tunaingia, mvua zinaanza, barabara zitasimama kujengwa. Tunaenda mwaka kesho hatujajenga, wataanza kutuletea wakati wa uchaguzi. Sasa nilikuwa nazungumza haya, ukienda ukaangalia wenzetu walivyoweka ile barabara yao na namna walivyotoa magari pale mjini pale Nakonde kuyapeleka kilomita 15, wamejenga mayadi makubwa sana kule. Huwezi ukayaona magari wameweka kwenye manyumba ya watu, karibu kwenye biashara za watu. Lakini sisi tuna mayadi huku chini, wanatoa wanakwenda kupeleka kule kwenye eneo la watu. Tuna shida brother, watu wanapata ajali, watu wanakufa. Ukishuka tu pale kutoka Sogea ukashuka hapa chini, watu wanakufa kwa sababu ya msongamano. Leo hapa ndugu yangu anaongea hapa Tulia na nani huyu mkuu wa mkoa juu ya swala la Tulia kwamba tuna barabara itajengwa njia nne, lakini hasemi wameanza lini kuzungumza hiyo barabara. Na leo tunapozungumza watu wangapi wamekufa hapa Mbalizi, mlima wa Mbalizi? Tunapozungumza ni watu wangapi wamekufa hapo mteremko wa mlima Nyoka? Hatua gani zipo? Mnaahidi, mnasimamisha shughuli za watu, mnawaambia watu mtawalipa, hakuna kitu. Alafu leo anasimama anazungumza hapo, anasema wamefanya mambo mazuri sana. Umefanya mambo mazuri ya nani? Umefanya mazuri kwa sababu labda wanapeana hela huko. Lakini sisi ambao tunaamini kabisa kwamba Mbeya ambayo ni jiji, hatukutegemea kwamba ingekuwa ni eneo chafu la namna hii. Tuna spika leo anajiita spika wa mabunge ya dunia. Unakwenda kugombania kwako, wakikwambia tuonyeshe hata mifereji ya kupeleka maji, hakuna. Mvua inakuja saa hizi hapo Mwanjelwa kuendelea mpaka nani pale Soweto, tutajaa ni maji tupu. Hakuna sehemu pa kuingilia. Maji yakitoka, sisi Mbeya mjini pamekaa hivi, maji yanajaa, hakuna mara kwa kutupa maji, huna njia, barabara zimeziba. Unazungumza hapo na ruku unasema amefanya kila jambo liko sawa. Unaweza kufananisha na barabara za wenzetu huko. Twende leo Dodoma, twende leo Shinyanga, twende maeneo mengine, tuangalie kama sawa ziko wako sawa. Wenzetu hata taa za barabarani zinaonyesha kwamba umeingia kwenye jiji. Na wataka hawa wanaozungumza masuala ya kumsifia sifia mtu wakati hamna jambo lililofanyika. Tutakutana kwenye, Mungu ni mwema, tunakutana kwenye uchaguzi.